Yani havikunifurahisha. Nadhani Fadlu alifanya tactical changes kama tatu hivi nne tano. Sabu ya kwanza ilikuwa ni kumwingiza Ateba uwanjani na alifanya mabadiliko ya kumtoa Kagoma na kuingia Hamza. Na baada ya kufanya yale mabadiliko, Hamza alikwenda kucheza kama namba 6. For me, Fadlu alikosea kwenye ile sub ya kumtoa Kagoma kwa sababu first half to me Kagoma ni miongoni mwa wachezaji wawili wa Simba ambao wamecheza vizuri sana. Kuna makosa ambayo yamefanywa na beki wa kuitwa Chamou Karaboue. Chamou Karaboue amefanya makosa first half matatu, mawili yalikuwa ni makubwa sana ambayo yangeweza kuipa Yanga nafasi ya kufunga. Utakumbuka kosa la kwanza alifanya upande wa kushoto kwa sababu Zimbwe hakuwepo, so yeye alienda kukava lile eneo. Mudathiri alipigiwa pass and then akafanya instep, Chamou Karaboue akaenda mzima mzima akaachwa. Kwa bahati mbaya ile cross ambayo ilikuwa ni low cross ya Mudathiri haikuweza kufika eneo sahihi. Mabeki wengine wa Simba wakaclear. Kosa la kwanza kubwa. Kosa la pili ni kosa ambalo limekwenda kufanywa na mtu anaitwa Chamou Karaboue. Alikuwa na mpira eneo lake la nyuma, hajui afanye nini. Pacome anakuja mita 1, mita 2, mita 3, anamkaribia, anampress, anachukua mali. Kwa bahati nzuri Kamara alikwenda kuintercept, alisweep. Kosa jingine alifanya, alipiga sloppy pass, Yanga wakaintercept, wakaipata. Kagoma akaenda kufanya tunasema ni recovery ambayo kwangu mimi ilikuwa ni recovery bora sana. Alikimbia kama mita 6 kwenda kwenye boksi na kurecover ule mpira ambao Yanga walikuwa wanakwenda kufunga. Kosa la nne la Chamou Karaboue, amepoteza mpira kwenye channel ya kulia kule, Yanga wakaenda kufanyaje? Kushambulia. Ni beki ambaye alikuwa na makosa baada ya makosa. Kagoma ni mtu ambaye alikuwa anafika kwenye maeneo mengi kwa sababu Ngoma hawezi kukava eneo kubwa sana la uwanja kwa sababu ya umri wake, you see. Lakini mwalimu alichokifanya ni kumtoa Kagoma and then kwenda kumuingiza Hamza kwenye midfield, na baada ya kumuingiza Hamza, Yanga wakapata shimo kubwa sana kwenye zoni ya 14, shimo kubwa kwelikweli, na kwa sababu tayari alikuwepo Mzize na tayari wana Mudathiri haya, basi wakawa wana receive mpira kwenye half space and then wanashambulia kwelikweli Simba. To me ilikuwa ni sabu mbovu kweli kweli, na baada ya dakika chache mwalimu akaona no, namtoa Chamou Karaboue, Hamza rudi kama cheza kama center back, kwa sababu mwalimu aliona haijafanyaje, haijalipa. Kwa hiyo kwenye mabadiliko pia Fadlu atatakiwa kujiangalia zaidi, ni wapi amekosea. Lakini kwenye mabadiliko kwa maana ya substitutions ambazo amezifanya, kuna sehemu amemess up. Na kwenye game kubwa kama hizi ukifanya makosa, ukifanya masiara and then watu wanakumaliza, watu wanakuosha kweli kweli. Ndio kitu ambacho kimefanyaje, kimetokea. Kuna wachezaji wengi sana nitawazungumzia, lakini kwa nafasi ya kipekee kabisa naomba ni mzungumzie man of the match, the MVP himself, mtu ambaye ameufanya huu mchezo kuonekana mwepesi, Pacome Peodoh Zouzoua. My goodness, what a player, what a player. Mimi nimekuwa nawaambia kila siku kwamba mchezaji mkubwa ni yule ambaye ana perform kwenye mechi ndogo na kubwa. Watu walisema okay, Dodoma kaonewa. Watu wakasema sijui Coastal Union kaonewa. Watu wakasema sijui Tanzania Prisons kaonewa. Leo dhidi ya Simba, mechi ya kuamua ubingwa, Pacome Peodoh Zouzoua ameichukua mechi yeye mwenyewe akaitia mfukoni and then akaiamua. That guy, mtazame jinsi ambavyo ana dribble mpira. Unajua kuna watu ambao ni ball manipulator. Kwa mfano ukimtazama mtu kama Elie Mpanzu ni ball manipulator. Ni mtu ambaye anapenda kukota mpira and then anafunga safari, anatembea. Lakini anaweza akapiga hatua moja, hatua mbili, hatua tatu, wapinzani wakaintercept au wakamweka chini wakatembea. Mtazame Pacome Zouzoua, kwa nini anatembea umbali mrefu pasipo Kuwa na changamoto ya kupoteza mpira? Ni kwa sababu jinsi ambavyo ana dribble mpira, ana dribble kwa degree 95. Nikisema degree 95 namaanisha degree 95 ni wakati ana dribble anasogeza mbele kidogo, mpira unakuwa eneo la katikati kwake yeye na mpinzani. Kwa hiyo mpinzani anaona kama huu mpira mbona anaufikia, lakini degree 95 ni kipimo sahihi cha mtu anaye dribble mpira kuweza kuuona, pamoja na kwamba ameusogeza mbele kidogo, ni aidha ana dribble kawaida au anafanya instep kwenye box. Degree 95 zinamtosha yeye kuweza kuuwahi ule mpira akiwa wa kwanza. Pacome ni degree 95 wakati ana dribble. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba anawatamanisha wapinzani, yaani mpinzani anaona okay, huu mpira mimi nauwahi, huu mpira mimi naufikia, lakini ukienda tayari mwamba kaweka mguu kausogeza mbele zaidi. Kwa hiyo ni aidha ucheze mguu wake au mwache atembee. And then mtazame physically yuko fit zaidi, na tumeona jinsi ambavyo amekuwa na train akiwa na trainer wake, lakini akili, mtu wangu, anatumia akili all the time. Positioning awareness yake, anajua asimame wapi kwa wakati gani. So wakati anapigiwa pass, muda huo huo anajua kwamba pasi itanikuta sehemu fulani, kwa sababu tayari nimescan nafasi. Kwa hiyo nita receive and then nitatembea. Nikitembea njooni, nitadribble kwa degree 95 and then njoo mniguse, mkinigusa ni kadi, niko chini, au niache nitembee. Kwa hiyo mara nyingi sana defense ya Simba ilikuwa inaonekana kuwa shaky. Wale viungo wawili wa Simba wazuiaji walikuwa wanaonekana kuwa under pressure muda wote, kwa sababu hawajui namna ya kuweza kumstop Pacome Peodoh Zouzoua. That's why amewasambaratisha leo. Tazama akili aliyotumia. Mara ya kwanza amepata kadi ya njano. Kwa nini amepata kadi ya njano? Anajua ni dabi, mwamuzi yupo. Alichokifanya yeye ni kufanya movement ya kwanza. Alijua Chamou Karaboue atakwenda kuweka contact, na akiweka contact atamcheza, itakuwa ni penalty. Kwa bahati mbaya Chamou Karaboue hakwenda mzima mzima, badala yake alisita. Kwa hiyo Pacome akawa amedondoka akiwa anatarajia contact itakuja, na kwa tafsiri ya mchezo ni kwamba mwamba amedive, na ukidive ni nini kwa mwamuzi ambaye anajielewa? Ni kwamba unaadhibiwa, unaadhibiwa kweli kweli. Sasa ukiadhibiwa ni nini kinaendelea? Ndo kama ambacho tumeona kadi ya njano. Lakini tazama penalty ya pili, alijua okay, na kadi ya njano ni nini ambacho natakiwa kufanya? Ni kukimbia kwenye eneo. Narudia tena, kuna clip jana nimeiona inatembea, niliwaambia wakati Simba wanacheza mashabiki wao hawataki kujimaliza, kwa sababu kuna mtu anaitwa Kamara. Kamara ni aina ya golikipa ambaye dakika yoyote ambayo hautarajii, muda wowote, sekunde yoyote, anaweza akakaanga chips. Ndio kitu ambacho kimetokea kwenye miiko ya goalkeeping. Tunakwambia golikipa usitoke langoni kama hauna uhakika wa kufikia mpira. Kamara amesita kutoka langoni, Pacome ndo mwenye mpira and then baadaye anatoka langoni pasipokuwa na uhakika wa kuufikia mpira. Alichokifanya Pacome ni nini? Ni kusogeza mpira pembeni, ni kama anauchopa. Kwa bahati mbaya ule mpira usingekuwa on target, ni mpira ambao ni kama ulikuwa unapotea, you see. Lakini tayari Kamara ameukosa mpira na hakuwa na uhakika wa kuucheza mpira, kaucheza mwili wa Pacome. Kwa dakika kama zile, Yanga wamepata penalty. Una concede penalty dhidi ya timu ambayo inataka ushindi au inataka sare, unategemea nini? Na ndo pale mwamba ame step up, Pacome Peodoh Zouzoua amekwenda kupiga penalty ya kikatili. Ubongo, ubongo my friend. Penalty kama zile tunasema ni nail biting, msumari wa moto kweli kweli. Penalty yenye pressure, mechi ni bila bila, watu wanahitaji ushindi. Wachezaji wengi hata kina Bruno Fernandes, penalty zenye pressure kama ile huwa wanapiga kweli kweli, power shooting. Lakini Pacome confidence aliyokuwa nayo, ame step up, amesabu and then amekwenda kupeleka mpira sehemu ambayo Kamara hakuwa na chance yoyote ya kuweza kusave. Penalty ya kikatili kweli kweli. Kamara upande huu, mpira unakwenda upande huu, Yanga 1-0. Then njoo tazama goli la pili, that killer pass, that pass la pausa. Waspaniola wanaita la pausa, wao wazungu wanasema the pause. Sisi wa Afrika wa Tanzania tunaita pasi mpozo. Movement ya Mzize alishaitazama anakimbia in behind, Mimi niko pembeni kwenye half space, nachotakiwa ni kufanya nini? Napiga out, ni pasi ambayo inaingia ikiwa inampotea defender wa Simba, lakini inakwenda kumpata Clement Mzize. Cool as you like. Mzize ka receive in step, ana confidence kwenye box, kachagua engo, Kamara kasogea, kaweka kambani. 2-0. Yanga wameshinda mechi. Ni hiyo mechi ambayo Pacome Zouzoua akaiamua kwa miguu yake mwenyewe.